Kija Moses Phiri, fimbo ya Musa.
General.
Kwa watu ambao walikuwa hawajui, kupitia Jembe TV, Jamhuri TV, AggySports TV, niwafahamishe watu walikuwa hawajui. Mimi kipindi nipo mdogo nilikuwa natamani sana, kazi nilikuwa nazipenda ni mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni mpira, yani kucheza mpira au kufanya kazi kwenye masuala yoyote ya mpira, ili mradi moyo wangu ukiwa umeridhia. Hilo ni la kwanza. Shughuli ya pili ilikuwa ni wanajeshi. Shughuli ya kwanza ya mpira nikawa sijabahatika kwa sababu wazazi walinibana na kunisababisha kwamba niwe sana kwenye mambo ya kisekula, yani mambo ya shule. Ndoto ya mpira ikawa imefutika. Bahati nzuri bwana, acha mchezo.
Lakini ngoma yenyewe kwanza ilikuwepo.
Muulize Darwesh Saliboko, vijana wangu ambao mimi nimecheza nao. Darwesh Saliboko ambaye anachezea KMC, Ismail Gambo anachezea KMC. Kuna kijana wangu mmoja sasa hivi kidogo bado hajapata airtime, yupo Yanga, ni goalkeeper anaitwa Fales. Kwa hiyo asilimia kubwa nimecheza cheza nao kwa kiasi chake, lakini sana mimi mambo ya shule ndio yalikuwa yananibana mpaka unajua wazazi wetu, asilimia wazazi wa Kiafrika huwa wanadhani kwenye shule mtu ndio anafanya nini, ndio anafanikiwa, lakini si hivyo tu. Mafanikio ni jambo ambalo ni subjective, ambayo haliwezi likaonekana, Mungu ndio anajua. Lakini shughuli ya pili ilikuwa ni wanajeshi. Baada ya kumaliza kidato cha sita, kuna shughuli ya kwenda ni wapi? JKT kwa mujibu wa sheria. Nikaenda JKT Maramba 838 KJ, nimepitia jeshini. Na katika jeshini kitu nilichokuwa nakipenda zaidi ni vitu viwili au vitatu. Cha kwanza ilikuwa ni chenja. Nikizungumzia chenja unawezekana huelewi. Chenja ni zile nyimbo za kijeshi wakati mnakimbia kwenda sehemu mbalimbali kuweka mwili katika hatua ya ukakamavu. Alafu jingine ni kwata au gwaride, yani zile ngoma za gwaride, kwata nilikuwa napenda. Sasa katika mle ndani yake huaga kuna monitor ambaye ana kama anaonyesha kwamba heshima toa, unakuta mtu anapiga. Sasa na mimi kipindi nipo huko nilikuwa kwenye kitengo cha gwaride la kwata yani. Kwa hiyo nilikuwa napiga guzmatch. Guzmatch ni kuweka mguu juu alafu kupiga saluti. Kwa hiyo saluti nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nilipokuja sasa, nilipomaliza masomo yangu na mambo kadha wa kadha, nikaja kuingia kwenye mambo ya mipira, nikaona mzee wa saluti ndio litafanya nini, litamata. Kwa hiyo kuna watu wengi Tanzania na watu wengi wanadhani kama Moses Phiri alivyokuja ndio amefanya nini, ndio ameleta jina hilo mpaka mimi nikajiita hivyo, lakini niwaambie watu hapana, Moses Phiri hilo jina amelikuta akaliendeleza na ameondoka ameliacha, na saluti zitaendelea kupigwa kama kawaida pale ambapo Pa Omar Jobe au Fred Kouablan wakiwa wanatikisa nyavu, mimi nitakuwa napiga saluti kama kawaida. Kwa hiyo kifupi ni hivyo. Kwa biography kidogo, watu ambao wanaojua saluti imetokana na Moses Phiri, hapana. Hiyo imetokana na way back nilipoanza kujihusisha sana na mambo ya mpira in deeply ndani miaka 4 iliyopita, ndugu yangu.
Mzee Saluti, watu wengine wanawatizama Simba kwenye jicho la kufeli kwa kumwacha Jean Baleke na Jenerali Moses Phiri, na sio dhambi.
Yes.
Ni maoni ya kila mdau wa mpira.
Ndio.
Maoni tu huwa yanatofautiana. Wale wanaodhani Simba imefeli kumwacha Jenerali pamoja na Jean Baleke kwenye dirisha hili dogo la usajili wako sawa? Na nini maoni yako wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba?
Kikubwa kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara kama ya 16 au ya 14 inasema hivi: kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asifanye nini? Asivunje sheria. Kwa hiyo hawa wanaozungumza hivyo wapo katika mfumo wa freedom of expression, wa kutoa maoni yao, freedom of speech, wa kutoa mawazo yao, maoni yao katika jambo fulani. Mawazo yangu ni haya. Kuna mchezaji aliyokuwa anaitwa anachezea Manchester United anaitwa Paul Scholes. Alistaafu akarudi tena akastaafu. Alitoa neno moja akasema hivi: hakuna mchezaji ambaye anayecheza klabu fulani milele, na mchezaji ni kama daladala, akitoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo kupitia hapo ni kwamba kwa mimi taasisi yangu Ambavyo imechakata na uweledi wake nipo nayo 100 kwa 100. Kwa nini nakwambia 100 kwa 100? Alikuja hapa kocha Benchika airport, nadhani ni wewe, kama sio wewe au Jadu, akamuuliza akasema, kocha umekuja malengo yako ni nini? Akasema mimi nitampanga mtu ambaye anayefanya nini, anayeni impress mazoezini na nidhamu kwa ujumla ndiyo kitu ambacho ninachozingatia. Hicho ni cha kwanza. Ile kauli ilikuwa ni ndogo, ile ilikuwa ina maana kubwa sana. Sasa Benchika hajapata time kubwa, kuna mashindano yakawa yanaitwa Mapinduzi, akasema hivi Benchika, huu sasa ni wakati wangu sahihi, wale watu ambao ndikuwa hawapati nafasi wapate nafasi, nione uwezo wao. Na bahati nzuri Benchika, kila mmoja ambaye alikuwa hapati nafasi katika mechi hizi amecheza, kasoro mchezaji mmoja ambaye anaitwa Aubin Kramo kwa ajili ya uangalizi maalum, bado hajawa fiti. Kaona kiwango chao, kwa hiyo ye mwenyewe amechakata, na bahati nzuri fainali baada ya kupoteza malengo na kombe, alivyohojiwa, nakumbuka alivyohojiwa akasema baada ya goli tulikuwa tuna push, lakini forward zangu hazikuniridhisha, na kwa mfumo wa hivi sihitaji forward za design hii, kwa sababu tunatengeneza magoli mengi, wanakosa sana, na malengo ambayo tunayo ni makubwa, sidhani kama watanifikisha kwenye nchi ya ahadi. Washabiki hawa hawa mwanzoni walifurahi sana, wakasema tumwachie kocha afanye weledi wake. Ila tena washabiki hawa hawa leo hii wanabadilika pale kocha anavyosema weledi wake anafanya kazi, watu hawataki. Brother, tuheshimu taaluma. Wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inavyopiga. Mimi shughuli zangu si kufundisha, mimi shughuli zangu ni mambo mengine kabisa, kuprinti huko matisheti sijui nini. Mimi mpirani nakuja kuangalia mpira, kujifunza kitu, niondoke na hili, nitoe ushauri kwenye timu yangu, litalopokelewa sawa, lisipopokelewa sawa, ili tusongeshe gurudumu mbele. Kuna wengine wananiuliza hawa wachezaji waliotoka na hawa walioingia inakuwaje? Nikamwambia hivi, Simba imetoa wachezaji 6, imeingiza 6, ina maana akatoka mtu kaingia mtu. Lakini wakaniuliza hawa washabiki wa forward wawili waliotoka na forward wawili walioingia, mzani wao utakuwa uko sawa? Kupitia vyombo hivi vya habari, usajili ni gambling. Gambling ni kamari. Kamari unaweza ukala au ukaliwa, ukapata au ukakosa. Kuna factor affecting. Mfano, katika uzungumzaji wangu huwa napendaga sana niwalete watu shule kidogo, nawapa mifano alafu tunarudi kwenye uhalisia. Kuna topic moja inaitwa photography. Na nyie katika vyombo vya habari, waandishi wa habari, photography inawahusu. Kuna aina tatu za photography. Kuna horizontal photography, kuna oblique photography, alafu kuna aerial photography. Horizontal ni ile ambayo inayo photography ambayo inayopigwa horizontally, ambapo tupo mimi na wewe hivi. Oblique ni ile ambayo inapigwa kwenye angle au angle of elevation au depression. Alafu aerial photography ni juu, asilimia kubwa drone na hii mifumo ya ramani ndio hizo. Kwa hiyo sasa kuna factor affecting photography, yani ni sababu zinaweza zikasababisha hii picha photo iwe nzuri au isiwe nzuri. Kuna factor mbalimbali. Factor ya kwanza ni light, mwanga. Ndio maana tunapoanza hapa interview mlianza kwanza tuelekee wapi? Huku mwanga nadhani sio mzuri. Huku hapana, hii picha itokei vizuri. Presenter wako nani, cameraman ya huwezi ukamhoji mtu mmoja amechuchumaa eti mwingine, haiwezekani.
Kwa hiyo sasa, na kwenye mpira na kwenye wachezaji kuna factor affecting player, kuna sababu zinaweza zikasababisha mchezaji huyu aperform au mchezaji huyu asiperform. Kuna sababu mbalimbali, nitazitaja takriban tatu au nne au tano kwa uchache. Sababu namba moja inaweza ikawa mazingira. Sababu namba mbili inaweza ikawa ni mfumo hasa wa kikocha. Sababu namba tatu inaweza ikawa fitness ya mchezaji kimwili au kiakili. Sababu namba nne inaweza ikawa financial, marupurupu, yani pourboire. Naanza moja badala ya nyingine. Mchezaji anaweza akatoka huko ana kiwango kizuri mno, lakini akaja sehemu nyingine akawa flopping. Na bahati nzuri mimi ninapozungumza huwa napendaga kuzungumza kwa mifano, yani unapozungumza kitu, no research no right to speak, lazima utoe data. Data kwa sababu gani? Na kutajia mfano, kuna mchezaji alikuwa anacheza Liverpool anaitwa Fernando El Nino Torres, alikuwa ni mchezaji mzuri wa moto. Alitoka Torres kule Liverpool akaenda Chelsea, akawa flopping, alikosa goli yeye na nyavu, sio yeye na kipa. Yani wamecheza Manchester na Chelsea, akampiga chenga De Gea, akabaki na nyavu, akapasia nje. Fernando El Nino Torres.